Vijana. Sasa vijana, haya vijana we, basi sasa tutulie kwanza. Najua atapangana na machairman, sawa? Viongozi wenu wote na recognize. So chairman, tutachukua huyu na huyu na hao, sawa? Na huyu hapa. So four of them, four, three, four of them, right? Sawa. Haya. Haya, sasa tunyamaze, tuongee sasa, nikiongee kitu kimoja. Sawa, hata wamama najua ndapangana na nyinyi wamama. Haya, sasa tutulie kwanza. Haya vijana we. Basi nataka nichukue nafasi kwanza kusema asanteni sana kwa kuniruhusu kukuja hapa Kawangware. Mimi nimekuwa kwa safari ya kutembea Kenya yote. Tulianzia kule Western Kenya, tukakuwa Vihiga, tukakuwa Kakamega, tukakuwa kule Trans Nzoia, tukaenda Busia, alafu baadaye tumekuwa Nakuru, tumetoka Nakuru tumekuwa kule tukaenda Kwale, tukakuwa kule Lungalunga, Msambweni, baadaye tumekuwa Kilifi, tukaenda kule Mombasa Town, tukaenda Taita Taveta, alafu tumeenda kule Machakos, tukaenda kule Makueni, Machakos, Kitui, alafu tukaenda kule Embu, tukaenda kule Tharaka Nithi, tukakuwa Nyeri mpaka kule Isiolo, alafu baadaye tumekuja pale tukaenda kule Narok, tumekuwa Narok, tumeenda mpaka kule hiyo Kajiado yote, na leo tumeanzia Kitengela, tukakuwa Mlolongo ana vijana na kule Athi River. Lakini muhimu sana nikasema siwezi tembea Kenya yote mzima na nikose kukuja kusimama na vijana wengu wa hapa Kawangware, kwa sababu wanasema the future of a nation lies in the hands of young people. Sisi vijana ndio nguzo ya taifa, na sisi vijana lazima tukue katika uongozi wa hii nchi ya Kenya, si ndio vijana? Na mimi nataka tushikane. Tangu tuanze mambo ya independence, Kenya ipate uhuru, tujai kuwa na kijana president kama kijana. Ndio mimi nataka mwaka 2027 we must have a young person ambaye atakuwa na interest ya vijana. Vijana tunataka kazi, si ndio vijana? Tunataka kazi. Wengine tunapata mambo ya pombe just because hatuna cha kufanya. Lakini mimi nataka tushikane vijana wa Kawangware hapa, tupendane, kwa sababu nikiwa Mombasa niliwaambia when economy, kama uchumi ni mbaya, ni mbaya kwa sisi sote. Haijui wewe ni Mluhya, haijui wewe ni Mkalenjin, haijui wewe ni Mjaluo, haijui wewe ni Mkikuyu. When economy ikiwa mzuri, ni mzuri kwa sisi sote. Sasa mimi nataka tushikane, watu hapa Kawangware, tudumishe amani na tupendane. Na mimi nataka niulize vijana wa hapa Kawangware, tukue vijana wazuri, kwa vijana ambao tunajitambua tunataka kwenda wapi, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nilichaguliwa kama sina chochote, na mimi nataka nikuwe kama kielelezo kwa vijana wenzangu kwamba kesho itakuwa sawa. There is a future in tomorrow and we want a Kenya ambayo vijana atakuwa naenda nje kutafuta kazi. Tunataka vijana wakuwa wanapata hapa kazi, na hii uongozi hii italetwa na kijana ambaye atakuwa rais kama kijana. Kuna kijana kama kule Burkina Faso, kijana anaitwa Traore, kijana kwa miaka 33, na ako na miaka 33 peke yake, lakini chini ya miaka 2 amebadilisha sura ya Burkina Faso, amefanya nchi ya Burkina Faso kuheshimika duniani yote mzima. Lakini hapa Kenya sisi tunataka tufike hadi miaka 50 ndio sasa tuseme tumekomaa kwa rais wa Kenya. Mimi nataka niulize vijana wa hapa Kawangware, mnataka nifikishe 50 ama nianze saa hii? Si ndio vijana wangu? Unajua sisi vijana tumedharauliwa sana. Wanasema ati vijana sisi ni ati uongozi, sisi ni viongozi wa kesho. Sisi hatutaki mambo ya kesho. Sisi kesho yetu ni sasa. Ndio sasa tukienda pale, kwa sababu mimi ndio nimechaguliwa kuwa mbunge juzi.